Hebu soma Matendo sura ya 4 uangalie ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Wakati wanatishika hapa. Hebu soma Matendo sura ya 4 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Hebu soma hapa.
Wakawaamuru kutoka katika baraza.
Hii ni baraza Sanhedrin, kikao cha juu cha taifa la Israeli kidini, ambayo lina wajumbe 70 na kuhani mkuu akiwa 71 ambaye ni mwenyekiti. Wakawaita wakawatishia hapo. Soma usikie.
Wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Wao kwa wao, wanasemaje? Tuwashughulikie nini hawa wanafunzi wa Yesu hao?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Ya hiyo ni siku ile. Huyo ni Petro na Yohana, kwa sababu ya ufufuo yule ukuponywaji wa yule kiwete. Anasema hatuwezi kuzuia ule muujiza, sasa tufanyeje juu ya watu hao?
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Tuzuie watu wasije wakalienezwa neno hili.
na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Tuwafanyeje eti?
Tuwatishe.
Tuwafanyeje kanisa? Tuwatishe ili wasiendelee. Na leo sisi Wakristo tunatishika ama tutishiki? Ukitishiwa na mume wako nije nikusikie. Unaanza kusema tu mniombee watu wa Mungu. Tukuombee iweje? Wewe sema tu umetishika. Kwani una shida cha kufanya? Wanafunzi nao wanatishika eti mitihani siku ya 7, kwa hiyo mtuombee ili tufanyeje? Wewe una cha kufanya. Siku ya 7 ni siku ya nani? Sasa unataka tufanye harambee ya kukuombea kwa lipi? Kwa lipi? Siku tufanye mtihani ni msosi tu, si ni tumbo. Sasa tufanye harambee kwa ajili ya hilo. Mimi wanaumia sana poona watu tuombee wanafunzi wetu wanaenda kufanya mtihani tumbo. Naona tutangazia kanisani. Badala ya kuwaombea hii shetani asiwajaribu wakawa wezi kwenye mtihani. Wewe unaombea tu wafu. Yaani unajua vitu vingine, yani unashindwa kuelewa. Hawajui ya kwamba kwenye mtihani kuna jaribu la kuwa mwaminifu kwenye chumba cha mtihani. Tunapoombea viongozi wa serikali ni kwamba wasio wafisadi, wasisingizie watu, watosheke na mishahara yao. Halafu wasema mniombee watu wa Mungu ili uweje udumu kuwa pale. Sio lengo. Lengo ni kwamba ukawe nuru na chumvi. Ndio kitu tunachokifanya hicho, kwamba carry your religion with you wherever you go. Kila room unayokwenda, nenda na dini ulio nayo. Yesu yuko pamoja nawe, pita huko pamoja naye. Kama itakuwa ni kuchinjwa, sikiliza, mauti ya pili haina madhara.